Tarehe 21 mwezi wa kwanza 2023 tulipata taarifa fiche kwamba kuna watu wako kwenye pikipiki wanasafirisha silaha. Ndipo tukaweka mitego katika barabara zote ambazo zinatoka ni chochoro zinaingia kwenye mji wetu wa Ngara. Ilipofika saa 3:35 katika barabara inayotoka Kumunazi kuelekea Relenge, ulitokea watu wakiwa wamepakizana kwenye pikipiki wakiwa watatu. Polisi waliokuwa wameweka mtego eneo hilo waliwasimamisha na kuwaambia wasimame, sisi ni polisi, lakini hawakusimama, waligeuka ili waanze kukimbia kurudi nyuma. Polisi walifyatua risasi hewani wakizidi kusisitiza ili watu hao wasimame, lakini hawakutii tena amri hiyo. Ndipo polisi waliamua kupiga risasi uelekeo ule ili pengine wapige tairi iweze pikipiki ile kushindwa kuondoka, lakini risasi hizo ziliwapata wale abiria wawili ambao walikuwa wamepanda pikipiki hiyo na walianguka chini. Baada ya kuanguka chini, yule aliyekuwa anaendesha aliendelea kukimbia na kufanikiwa kututoroka katika eneo la tukio. Tulifika hapo, risasi zilikuwa zimeshawajeruhi vibaya watu hao, lakini tulipowapekua tulikuta bunduki aina ya AK47 ikiwa na magazine na risasi zake 25, lakini pia tulikuta hand grenade offensive zile za kupigania mbili. Tukajaribu kuwawaisha hospitali, lakini walifariki dunia wakati tunawapeleka hospitali kwa sababu walikuwa na majeraha makubwa ya bunduki ya risasi ambazo zilitoka kwa jeshi la polisi.